Baba Askofu Mkuu anawaalika waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema kutoa ukarimu wao kwa ajili ya kuanzishwa kwa seminari kuu ya Nazareti jimboni Kahama. Na anasema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mwaka huu mwezi Oktoba mwaka 2020 linategemea kuanzisha seminari kuu itakayoitwa Seminari Kuu ya Nazareti katika jimbo la Kahama. Seminari hii itakuwa na taaluma mbili, falsafa na teolojia. Baraza la Maaskofu limeamua kuanzisha seminari hii kutokana na ongezeko la miito nchini kwetu. Seminari tano tulizo nazo haziwezi kupokea zaidi wa seminari, maana tayari zimejaa na idadi ya wanafunzi tulionao katika nyumba za malezi katika majimbo yetu inazidi nafasi tulizonazo katika seminari zetu kuu. Kama suluhu ya changamoto hii ambayo ni baraka, maaskofu wameona ni vema waanzishe seminari mpya, na wanasema ongezeko la miito katika nchi yetu ni baraka ya Mwenyezi Mungu kwa kanisa letu la Tanzania na kanisa la dunia nzima. Hivyo anasema tunawaomba tuunganike kumshukuru Mungu kwa baraka hizo. Nchi za mabara ya Ulaya, Amerika na makanisa ya nchi nyingine hayana miito kama hiyo. Baadhi ya nchi zimelazimika kufunga seminari hizo kutokana na uhaba wa miito. Wapendwa, Baba Askofu anasema tuwaunge mkono maaskofu wetu kwa sala na kwa hali na mali katika kuchangia ujenzi wa seminari hii mpya inayotarajia kuanzishwa Oktoba mwaka huu. Seminari hiyo ikishaanzishwa itakuwa ni tegemeo la kulea miito ya upadre ya kanisa la Tanzania na hata nje ya nchi yetu, kwani ndiyo tabia ya kimisionari ya kanisa letu Katoliki. Kwa hiyo anasema maaskofu wanaomba muitikie mwaliko wao katika parokia zote za kanisa la Tanzania kwa kutoa ukarimu wenu wa sala, sadaka na matoleo yenu kama ilipangwa Jumapili ya pili ya Pasaka. Huo ulikuwa ni mwanzo, lakini tunategemea kwamba michango hiyo itaendelea kutolewa hata baada ya Jumapili hiyo ya huruma ya Mungu, Jumapili ya pili ya Pasaka kumalizika, ili tuweze kuwezesha seminari hiyo iweze kuanza rasmi mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunawaalika watu wote wenye mapenzi mema waweze kuchangia ujenzi wa seminari hiyo.